United leo tumewaitieni kwa ajili ya kwanza ni kwa ajili ya kutambulisha jezi zetu ambazo zitatumika kwenye msimu ujao, msimu ambao sisi kama Singida United tunaona kama ni msimu ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu idadi ya mechi zimeongezeka takriban mechi 20. Kwa hiyo tuko mbele yenu na kampuni ya Sportmaster, kampuni ya Kitanzania ya wazawa kabisa hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi ya kuzalisha hizi jezi kwenye ligi mbalimbali. Sportmaster wao wanafanya kazi na Mbeya City, lakini pia wamekuwa wamefanya kazi na Ndanda mwaka jana, lakini nje ya nchi wana soko kubwa zaidi kuliko hapa ndani, kwa maana ya Rwanda, Zambia, Malawi kuna timu kadha wa kadha ambazo wanafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi pia tumejiridhisha kwamba hawa ni watu ambao wanaweza wakaibeba logo ya Singida United inaenda kuzalisha kitu ambacho kina ubora. Kwa hiyo wameenda kuzalishia jezi mbili. Jezi ambazo wamezalisha jezi ya nyumbani ambao sisi tunaitambulisha kama jezi yetu ya nyumbani, jezi ya blue. Jezi ya blue tunaitambulisha kama jezi ya nyumbani kwa sababu Singida United licha kwamba si kongwe sana, ila ni klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1972 ikiwa inaitwa Mto FC. Kwa hiyo rangi ya blue inabeba rangi ya yale maziwa ambayo mnayaona Singidani pale. Lakini tuna jezi nyingine ya away ambayo itakuwa ina rangi ya kijani na njano. Hii inabeba logo ya klabu kwa sababu mkoa wa Singida United ni mkoa ambao unawakilishwa na zao la alizeti kama wazalishaji wakubwa wa zao la alizeti. Kwa hiyo tumeamua kutambulisha hii klabu rangi zetu hizi ya kijani pamoja na njano kwenye msimu ujao. Kwa hiyo hii hapa ni jezi ya nyumbani ya klabu yetu ya Singida United ambayo tutakuwa tunaitumia kwa msimu wa mwaka 2017, 2000, I mean 2018 2019. Jezi ambayo Watanzania wengi wameipenda kwa sababu ya material yake, lakini pia kwa muonekano wake ni jezi ambayo iko exceptional kwa sababu kwenye ligi hatuna timu ambayo ina jezi kama hii hapa. Lakini pia tuna jezi yetu ya ugenini, amini ya away jezi hapa ambayo tuko tunaitumia. Haihusiani sana na klabu fulani, hii inahusiana na zao la alizeti, zao ambalo kimsingi linabeba thamani kubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuna kijani na njano. Hizi ni jezi mbili ambazo klabu yetu itakuwa inazitumia, lakini pia tuna warm up kit. Warm up kit ambayo tutaenda kuitumia kwa mechi zetu. Hii hapa ni warm up kit ambayo Singida United itakuwa inaivaa wakati wa ligi yote ijayo. Kwa hiyo tutakuwa tunavaa rangi hapa. Kwa hiyo hizi ni rangi ambazo ni jezi ambazo Singida United itakuwa inazivaa. Kwa msingi hivi vifaa sisi tumeamua kutengeneza na Sportmaster kwanza kwa sababu wamekuwa na conditions, kwa maana masharti ambayo yanatuwezesha hata sisi kufanya biashara.